Anakuwa tuseme ni nguzo ya furaha yako anapojitokeza mbele yako, yule ambaye ni nuru na mwanga, unamfurahia na siku yako inakwenda vyema kila ukimuona, yule ambaye siku zote huwa anametisha kuanzia juu mpaka chini, yule ambaye huwa anavaa madini ya thamani, vito vya thamani kubwa kubwa, anapofika mbele ya macho yako. Mambo vipi? Itikia hata kama ni mbali. Umedamkaje? Kila kitu bie. Karibu kwenye VVN popote pale ulipo, kama ndio kwanza unaifungulia redio yako Big City Breakfast ya Mjini FM Zanzibar na Dar es Salaam. Vitu vya ndani siku hii ya leo, kumbuka ni vitu vya ndani. Vitu vya ndani huwa havizungumzwi pahala popote, ni Mjini FM kwenye Big City, na hata kama vinazungumzwa lakini haviongelewi kwa namna ambavyo tunaviongelea sisi hapa. Na leo kwenye vitu vya ndani jambo ni moja tu kubwa, hakuna kupindapinda wala kwenda kushoto. Umewahi kumkomoa mtu ama wewe mwenyewe kukomolewa, na majibu au matokeo yake yalikuwaje? Sasa kabla ya kwenda mbali jambo lolote lile, wewe sikiliza hii.
Anakosa tuseme nini, si mtumishi wa umma anakosa uzalendo, anakosa tuseme nini, sijui ile moyo, na kwamba mtumishi wa umma anathubutu kuchukua siri kwenye mafaili akapiga picha kwenye simu yake na akasambaza kwenye, akijua kwamba anamkomoa rais, akijua kwamba sijui anamkomoa nani in line, lakini kumbe ni yeye amekosa maadili, akijua kwamba anamkomoa rais, akijua kwamba sijui anamkomoa nani in line, lakini kumbe ni yeye amekosa maadili, ni yeye hawajibiki kwa taifa lake, uzalendo kwa taifa lake hakuna. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yapo. Hilo ni moja, lakini kuna mengi ndani ya utumishi wa umma. Katusaidieni, kwa sababu utumishi wa umma ndiyo engine ya uendeshaji wa nchi hii.
Wamemkomoa hao kwa kutoa nyaraka za siri kubwa. Unapiga simu alafu unapeleka pale ambapo unapajua wewe. Sasa leo kwenye topic yetu ya vitu vya ndani, Barbara pamoja na wewe ambao unafuatilia Mjini FM sasa hivi, wewe umewahi kumkomoa mtu au umewahi kukomolewa kwa namna moja ama nyingine? Namba yetu ni ile ile 0742111777. Lakini pia kuna mdau ambaye yuko tayari, yeye anatuambia nini juu ya jambo hili, amewahi kukomoa au kukomolewa na majibu na matokeo yalikuwa vipi?
Katika maisha kukomolewa kupo kutokana na mazingira unayopitia ya aidha ya kazi au utafutaji wa kazi, utafutaji wa riziki. Kwa hiyo kukomolewa kupo. Inategemeana. Kukomolewa nisha kukomolewa kutokana na mazingira niliyopitia ya kazi huko nilikotoka kwenye makampuni mbalimbali. Unapofanya kazi unakutana na watu tofauti tofauti, aidha wawe wakubwa au wasiwe wakubwa, kwa wanakutumikisha kwa maslahi yao wenyewe. Hiyo ni njia mojawapo ya kukomolewa. Na unaweza kuwa unafanya kazi kubwa lakini kipato unachopata kidogo. Kwa hiyo ndio njia mojawapo ya kufanya ya kukomolewa. Kwa upande wangu mimi sijawahi, kutokana na mazingira nilionayo mimi, kwa najisikia uchungu nikimkomoa mtu inakuwa sio vizuri.
Yeye anajisikia uchungu pale ambapo anamkomoa mtu, inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo kukomoana kupo, watu huyu kakubali kwamba ni kitu ambacho kipo, lakini hatuna haja ya kukomoana pale ambapo moja kati ya Watanzania anaiweka historia kubwa, anaiweka historia ambayo kiukweli kuvunjwa kwake kunakuwa ni kugumu mno. Tunamwongelea Abby Chams ambaye ameweka historia kuwa msanii wa kwanza wa kike kutoka Tanzania kuteuliwa kwenye tuzo za BET Awards. Umeona eh? Kwa hiyo cha kufanya, nakumbuka ni kwa mwaka wa 2025 katika kipengele cha Best New International Act. Tuzo hizi hutambua wasanii weusi wanaoibuka kimataifa, na uteuzi huu ni heshima kubwa na Abby na kwa muziki wa Tanzania kwa ujumla wake, anakuwa ni miongoni mwa wale ambao wamepata hicho kipengele. Kwa hiyo ni heshima kubwa kwa Tanzania. Barbara huyu ni mwanamke ambaye kiukweli ameweka historia pana na lazima kama Watanzania tumshangilie kwa namna moja ama nyingine. Umeona eh?
Yeah, nilikuwa naongea na mama yake juzi. Akawa last week, yeah, akawa anaongea kuhusu jinsi gani ambavyo alikuwa analalamika jinsi gani ambavyo Watanzania kwenye social media ikija kwenye mambo ya umbea umbea, kiki kiki, basi watu tunakimbia kwenda kuyafuatilia, lakini kwenye ishu kubwa kama hii hapa, huyu binti kuwa binti wa kwanza kutoka East Africa kuweza kuteuliwa kuwa nominated ni jambo kubwa, lakini watu kama wanalichukulia poa.
Ila naona kama kuna campaign fulani kwa sababu imebaki ni masaa, jana ilikuwa bado siku moja, kwa hiyo ina maana imebaki masaa, ni leo tunahisi kuweza kupiga kura. Naona kuna wasanii ambao wameibuka kina Young Lunya, kina Mimi Mars, Vanessa Mdee na kadhalika, ambao wamejitokeza kumuombea kura kwa Watanzania, ambao ni jambo jema. Ila pia nimeona mpaka msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa pia amemposti, ametoa rai kwa wananchi kuweza kumpigia kura. Na kupiga kura ni rahisi kweli aisee. Kwa sababu hicho ni kinyang'anyiro au kipengele ambacho kina wasanii wengi sana wapya kutoka nchi tofauti tofauti dunia nzima. Hapo unaongelea Ufaransa, kwa hapa Afrika nadhani kuna Nigeria na South Africa na mataifa mengine ni mengi mno, mengi mno. So kwa East Africa nzima ni yeye peke yake kwenye Best International Act.
Na ambapo kama ikitokea labda tukashinda hii tuzo kwa Tanzania anakuwa ni wa pili baada ya Rayvanny, ama nakosea?
Hiyo sikumbuki vizuri, but my point is kwa wasichana yeye ni wa kwanza kwa nominated kwa East Africa. So ni faster tu tuanze kumpigia kura kwa wale ambao walikuwa bado, na kupiga kura ni rahisi tu. Unaingia actually ukimsearch tu Abby Chams kwenye Instagram, ameweka hizo post zake nyingi sana ambazo anakuelekeza jinsi ya kupiga kura. Hata mimi jana nimempost. Kwa hata ukiingia kwangu @BarbaraHassanM, utaona jinsi ya kupiga kura ambao ni kubonyeza tu kuingia kwenye account ya BET International au BET Africa, halafu utakuta picha yake pale, kuna post ambayo ina picha yake. Nenda tu ka like, that's it.
Mtanzania bwana.
BET International au BET Africa, ingia pale wa follow, alafu like post ambayo ina picha ya Abby Chams. That's hiyo ndo kura yako. Umemaliza.
Shukrani, tujitokeze kwa wingi wa Tanzania. Hii ni heshima kubwa kutambulika. Tuna nafasi ya kumsaidia Abby kushinda kwa kumpigia kura kupitia tovuti rasmi ya BET kabla ya hafla ya utoaji wa tuzo tarehe 9 Juni 2025 ambayo itakuwa ni huko Los Angeles. Njia kamili za kumpigia kura Barbara kidogo ameeleza. Sasa ni muhimu kufuatilia taarifa hizo. Tuoneshe mshikamano kwa kumpigia Abby Chams. Hii si tu kwamba ni fursa ya kumuunga mkono, lakini pia ni nafasi ya kuinua muziki wa Tanzania duniani. Tumpigie kura Abby Chams na tusikome hata kidogo, tusimkomoe. Me Too ya kwake Abigail Chams akiwa na Harmonize. Tuendelee kuwa pamoja, endelea kumpigia kura. Mimi ni Frankie Kashonde.